Mwanaume sasa hivi, sawa? Afu usitoshe huu mjengo ndo wa kwetu. Huu paka kaja kaukuta tu hapa mwanangu, sawa? Wewe ingia ndani pumzika. Mtoto kakuletea ngendembo si nini? Njoo pale maskani mimi nipo. Muda wote pale njoo. Nieleze nani kazingua, mimi nikija na mkanda niishi naye baridi tu. Huyu paka kama paka mmoja unajua. Asimlingie mzee unajua. Sawa? Yaani usimuogope hata kidogo, kazingua njoo. Alafu atajua mimi nitakapokuja kumfanya.
Poa kaka.
Nenda ndani. Sasa kama umekuja hapa kukata kulea watoto na kakuja kuishi tu kwenye mjengo bure bure, tutaona na wabaya. Tutabadilikiana roho na kuonyesha kidole hii. Naongea mara ya mwisho. Lakini muda unaokuja mwingine.
Haya, fanya nani hapa. Haya. Juu, chini. Juu, chini. Juu, chini. Tulia. Nyinyi we na kakako mnajitia viburi sana. Sawa bwana? Sasa leo mimi nataka niwaoneshe, naanza na wewe kwanza. Sawa bwana? Hii adhabu ndogo ninayekupa. Hii adhabu ninayekupa leo ndogo sana. Haya, juu, chini. Chini. Juu, chini. Wewe shule mmefunga wiki tu toka mfunge shule yani. Sawa bwana? Umekaa nyumbani wiki moja hii unaiga akili za kakako. Sasa hizo akili zako leo nakuonesha na kufundisha adabu. Haya, juu, chini.
Sirudi baba. Nisamehe.
Juu, chini. Haya, tulia. Mke wangu vipi? Adhabu inamtosha bado hii?
Bado endelee.
Mama. Aendelee. Haya, juu, chini. Juu, chini. Haya, tulia, tulia. Haya, na umefuata nini hapa? Usimwangalie bwana. Naongea na wewe, umefuata nini hapa?
Simama Jafari.
Kaa.
Simama Jafari.
Abu, ujue unaniletea salau. Unaniletea salau.
Mzee unasemaje? Wewe unazingua ujue mzee, mimi nakwambia kweli. Unazingua na bindashi wako. Utabadilikiana roho mzee wangu.
Abu, ujue unanizalilisha.
Sio nakudhalilisha mzee, mimi nakwambia ujue. Ubi mkubwa anazingua na kupandikizia maneno unajua.
Unajua we mtoto sana kwangu mimi. Alafu unataka kunipanda kichwani uonekane we mkubwa mi mdogo. Sawa bwana? Sasa nasema hivi, kama unaniheshimu mimi natoa adhabu wote wawili. Haya, chini wote.
Kwa Jafari, hebu acha unyonge babu. Hiyo ni zamu ya uoga hiyo. Nisikilize mzee. Kiukweli unajua unazingua. Unamsikiliza sana ubi mdashi, unajua anakujaza maneno, unajua unaanza kuchukia damu yako. Kila siku masuala kumpa adhabu dogo unazingua. Mara bi mkubwa kamkanda, mara wewe unamkanda unampa adhabu juani kama hivi juu chini kama jeshini babu. Unazingua mzee, unafeli.
Ah, amtaki adhabu.
Chini ujue.
Amtaki adhabu ninayowapa. Haya, tokeni kwangu, sitaki kuwaona.
Sisi wanajeshi mwanangu. Kokote sisi tunaishi, kokote kambi. Mzee kama unatufukuza kwenye mjengo wako sisi tuondoke, tunaondoka. Ila nakuchana wazi kabisa. Nimetoa mguu wangu nimeondoka hapa na udogo. Usitarajie kama mimi nitarudi kwenye mjengo wako hata kidogo. Nakwambia ukweli, sitarudi kwenye mjengo wako.
Unisikilize basi. Nimesema tokeni kwangu, sitaki kuwaona. Sitaki kuwaona hata kidogo. Mke wangu, si waondoke.
Waende. Tena akienda itakuwa vizuri kabisa waondoke. Sasa huyu mkubwa mtukutu huyu simpendi. Bora hata wanavyofukuza waondoke zao. Mtoto mtukutu kama nyinyi.
Baridi mzee. Yaani ikitokea mimi nimekuja hapa ama nimeingiza mguu hapa, basi ujue kwamba Abu ni marehemu. Lakini sio kwamba mzima mimi nikarudi tena kwenye mjengo huu. Na kama kweli sisi wanao tutatafuta.
Nendeni huko.
Na nimesema hivi, msirudi.
Nenda mwenye kwenda, hakuna kurudi hapa.
Hapa msirudi.
Shenzi.
Mtoto dogo dogo nakuwa viburi namna hii.
Mtoto mdogo vitukutu. Sio umevizalia mbegu gani vile naenda.
Nakuwa viburi namna hii.
Kwanza Baba Jafari,
Mke wangu.
unajua ulichokifanya ni makosa sana.
Sasa unataka mimi nimfanyeje?
Mume wangu. Yaani mimi nakuambia nilichokiona hapa kikubwa, yani cha umuhimu, umrudishe tu yule mtoto Jafari aende shule. Sasa umekaa kimya hata humtafuti jamani, kweli hiyo? Eh?
Sasa kwani mimi nimemfukuza au yeye mwenyewe ndo kajifukuza? Eh?
Kwa sababu gani? Yeye kasikiliza, kachukua akili za kakake yule. Kamshawishi shawishi kakake hapa, ameondoka. Sasa unataka mimi nifanyeje sasa?
Mimi sijamaanisha kama umemfukuza shule. Yule mtoto anakaa huko mitaani anazuura zuura tu na yule mjinga mwenzie. Atasoma lini sasa eh? Wewe kama baba, sawa, usimame katika nafasi yako ya ubaba, mtafute yule mtoto mradi aende shule. Akikaa vile vile naye atakuwa mtoto wa mitaani, sio vizuri.
Unisikilize basi kwanza. Yaani unavyozungumza wewe unataka kuona kwamba mi baba mzembe, mi baba mjinga mjinga, mtu nisiyejitambua. Mi najitambua sana na ninaelewa heshima yangu ikoje. Mimi baba, sawa bwana. Baba ni yule mwenye msimamo. Mimi nina msimamo sana, sawa bwana. Yeye sikaondoka mwenyewe, sikaondoka na kakake, anamsikiliza kakake kaa babake. Sasa acha aondoke, kama anataka kusoma atarudi. Sijui unanielewa hapo?
Mume wangu nisikilize, mimi sijamaanisha kama yeye baba mzembe, sijamaanisha kama hujitambui, ila yule mtoto mimi leo inaniuma. Yule mtoto anatakiwa arudi aende shule. Asipoenda shule unajua utafungwa yeye. Serikali itakufunga najua. Oh, mimi nakwambia.
Ujinga huo mi sifanyi. Sijui unanielewa? Wewe hujalijua kabila letu sisi. Yaani kabila letu sisi tuna msimamo haswa kwenye jambo hilo. Yaani mtoto mdogo akuvuruge vuruge, afu anze kumnyenyekea, atakupanda kichwani. Sawa bwana. Sio yeye tu.
Mtoto kama aende shule naye atakamata kwenda kufungwa kama sio wewe.
Yupo kwangu. Mimi nitawapa serikali wamtafute wenyewe, popote utapomwona wamkamate. Huo ubwege unaozungumza wewe.
Haya.
Sasa mimi sio yule tu, hata yule mkubwa yule aliyojigamba gamba, sijui yeye nani, sijui nani. Mimi yule sitaki tena yule ndo sitaki kumuona kabisa hapa.
Mwanajeshi. Ah, subiri nikwambie kitu. Mimi sizungumzie mwanajeshi wako yule chizi yule, mimi hata simtaki. Huyu mtoto mdogo mimi leo inaniuma kwa sababu bado anasoma.
Nasema hivi, yeye kama anataka kusoma atarudi tu hapa. Sawa.
Haya, mimi sina tena ya kuongea.
Bazabu, turudi nyumbani tuende tukaombe msamaha.
Ha? Jafari unazungumza nini wewe?
Turudi nyumbani tuende tukaombe msamaha.
Huo unyonge ujue Jafari. Wewe ni mdogo sana unajua unachoelewa itikadi za unyonge. Yaani mzee umeona kabisa katutimua kama mipaka, alafu mshikaji wangu anataka tuende tukombe msamaha. Si anatuchukulia makolo. Ataona kama vile nimeshindwa kukustandia wewe.
Sasa mimi nakula hapa, najua kabisa mimi nasoma, sina hata kazi.
Babu, wewe nisikilize. Kuhusu swala la kula, kulala, kuvaa, shule, vyote viko chini yangu mimi. Sawa? Hakuna kinachoshindikana hata siku moja chini ya jua. Sio umenielewa mdogo wangu? Acha itikadi za unyonge. Pale wametufukuza, baridi sisi tunaondoka na tukanyagi pale. Kama tukirudishwa basi sisi marehemu. Au unapenda kwenda kupata manyanyaso wale mtaani?
Ah, mwenyewe hata sipendi, miguu ananitesa kinyama.
Sio umenielewa mdogo wangu?
Nakuelewa.
Acha unyonge. Napoenda kuishi huko mwanangu na utaishi ile ile. Tuondoke.
Shikamoo.
Kuwa nayo upatia kwako. Akichokuleta kitu gani?
Nimekuja kufuata begi langu la shule na nguo zangu.
Mimi sitaki jamani. Ha! Nimekuja kufuata begi langu la shule na viatu. Nyinyi si mmejifanya mmekuwa nyinyi. Mmeondoka hapa kwa mbwembwe zote. Oh, sisi wanajeshi popote kambi. Sasa huyo kakako mwanajeshi kashindwa kununulia madaftari. Kashindwa kukushonea fomu, kashindwa kununulia viatu. Wewe si umeondoka na mwanajeshi hapa? Mwambie mwanajeshi wako akununulie viatu, madaftari, fomu, kila kitu. Alivyokutoa hapa, alivyokutoa hapa aenda kuhudumia huko mlipokwenda. Sasa mwambie aendelee kuhudumia hivyo hivyo.
Upo hapo baba. Sasa nakwambia kwa taarifa yako, siku ile leo ulivyoondoka, baba akachoma nguo zako zote, hizo fomu, madaftari, si viatu, vikombozo vya kwako vyote na vya ndugu yako vyote vimechoma moto. Kwa hiyo hapo kifupi hakuna chenu. Mlivyoondoka na mmizikwa kila kitu hapa baba hakuna. Una lingine? Una lingine? Mlivyojitapa siku ile hapa mkaondoka mkajifanya nyinyi mmekuwa, mnajua maisha. Haya, hamna chochote hapo. Yuko kaka yako tajifanyia na hela. Tajifanyia anajua kukulea wewe. Mwambie akununulie uniform, mwambie akununulie madaftari, mwambie akununulie kila kitu. Kaka kutoa hapa anaweza kukuhudumia wewe. Sasa kwa nini kashindwa kununulia madaftari kwa ulipoenda? Kashindwa kununulia viatu, kashindwa kununulia fomu. Mwambie kununulie. Yes, anajimudu. Si anajiweza. Kama kakupa sehemu ya kulala shindwa kununulia uniform. Mtizame kwanza. Uso mdogo. Lo, hey. Tena imekuwa afadhali mimi kwangu na NGO inaishi peke yangu, sina shida kuishi na watoto kama nyinyi.